Mtazamaji wa Ipinda Online TV, ni tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Nipo na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia Baraza la Vijana kwa maana ya BAVICHA jimbo la Mbeya mjini. Nipo na mwenyekiti ambaye atajitambulisha hapo baadaye, lakini pia nipo na katibu wa vijana jimbo la Mbeya mjini ambaye atajitambulisha kwa baadaye. Kwa leo tutakuwa na mjadala ambao utahusu ushiriki wa vijana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Itakumbukwa uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa hiyo nikukaribisha, endelea kuungana nasi ili tuweze kusikia vijana namna gani wamejipanga kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ni namna gani huko mtaani vijana wanasemaje kuelekea uchaguzi. Kwa hiyo ni muhimu ukaungana nasi ili tuweze kujua mawili matatu kutoka kwa viongozi wetu. Shukrani sana. Asante. Mwenyekiti wa Baraza la Vijana jimbo la Mbeya mjini, ni namna gani ninyi kama baraza la vijana mmejipanga kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa?
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Hassan Faidi Mwamwembe, ndiye mwenyekiti wa baraza la vijana jimbo la Mbeya mjini. Kama swali lako lilivyojieleza kwamba namna gani vijana tumejiandaa kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu mwandishi wa habari, awali ya yote tulikuwa na zoezi la uandikishaji. Japokuwa ulikuwa imetokea changamoto ya kutosha, lakini tumepambana nayo kama baraza la vijana mpaka siku ya leo hii ambayo tuko hapa, tumeshateuliwa na vijana wamejiandaa kushiriki uchaguzi huu kikamilifu na sio lele mama, kwa sababu tuna vijana wasiopungua 80 waliogombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini vijana wengi wajajiandikisha. Huo ni ukweli ambao upo, lakini hawa wachache waliojiandikisha, naomba niwasihi waende wakachague viongozi watakaoenda kuwasaidia kwenye mitaa yao, hususan kama sisi Chadema tumewaletea vijana hawa ili wakawe nguzo ya kuongoza kwenye vijiji vyao, kwenye mitaa yao na sehemu zao wanazoishi, kwa sababu sisi vijana ndio wenye changamoto. Vijana ndio ambao tuna changamoto nyingi kuliko mtu wa aina yoyote ile. Vijana ndio ambao tunahaswa na ajira kutokana na Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuajiri vijana kwa sababu tu ya changamoto zao. Lakini sasa ndio maana Chadema tumeamua kwamba sasa vijana tuwe kipaumbele kwenye nafasi hizi za serikali za mitaa, kwa sababu kiongozi aliye bora anatoka kwenye serikali za mitaa. Zeni baada ya hapo tunaenda kwenye uchaguzi ambao unaenda kutupa sura ya baraza la vijana. Wa viongozi wa baraza la vijana watakwenda kuisimamia serikali ya jiji la Mbeya. Na kwa sababu kama vijana wengi wamekuwa kama vile wanafukuza upepo kwenye pikipiki, kwenye bajaji, lakini hawana kazi maalum ambazo wanaweza kujiajiri kwa sababu wamesoma, lakini ajira hakuna. Ni nini ambacho kifanyike sasa? Na ndio maana kama Chadema tumeingia kwenye uchaguzi huu, tumejiandaa kuenda kupambana wa Chama cha Mapinduzi wanaominya haki za vijana. Na sio wana Chadema tu, hata vijana wa Chama cha Mapinduzi nao wamepokwa haki zao za msingi ambazo kwamba ibidi wazifanye kwa sababu tu wao wamekuwa ni washiriki na ni wahanga wa matatizo haya, kwa sababu tunao na vijana ndio wanakutana na adha mbalimbali. Vijana ni machinga, vijana ni madereva, vijana ni wakina mama ntilie, dada zetu wanafanya biashara zao ndogo ndogo, wanajipatia vipato vyao vya kila siku, lakini ukiangalia kipato chao hakitoshi kutokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa basi, na tunaenda kutoa wito kwa vijana waliojiandikisha, twendeni kwa wingi wetu tukapige kura bila kukata tamaa, kwa sababu zoezi la uteuzi lilikuwa ni gumu, na tunashukuru Mungu kwenye jiji la Mbeya asilimia tulioisimamisha tumeteuliwa wote. Kazi ni moja tu, twendeni tukawaunge vijana wenzetu waliochukua na fomu nafasi mbalimbali, nafasi za wenyekiti, nafasi za ujumbe, waliogombea, tukawape ridhaa ya kuongoza kwenye mitaa yetu, kwa sababu hoja tunazo na nia tunazo kama vijana. Vijana tunaweza tukatumika sehemu ya aina yoyote ile ambao kwamba tutatumwa na tunaenda kufanya kazi. Sasa basi, naombeni vijana ambao mko nje, wa taasisi mbalimbali, wa dini mbalimbali, wa vyama tofauti tofauti, twendeni mkatupe vijana wa Chadema tukaisimamie halmashauri ya jiji la Mbeya, kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo Chama cha Mapinduzi wameshindwa kuzifanya, hususan tu jambo dogo, tuna vijana wa injinia wameshindwa kupewa ajira za uinjinia kwa sababu kuna miradi mbalimbali ambayo inafanyika kwenye mkoa wetu wa Mbeya na jiji letu la Mbeya.
Vijana ambao wameshindwa kupewa kazi hizo, vijana wetu wamekuwa ni wachimba mitaro, baada ya kwamba vijana wasimamie kutokana na elimu yao jinsi ilivyojielekeza.
Katibu, unaweza ukatuambia hii dhana ya kijana ni nani? Unaweza kusema hivi, kijana ni nani? Pengine katibu unaweza kutusaidia, kijana ni nani?
Asante. Kwa majina naitwa Lutu John Dawson, ni katibu wa baraza la vijana jimbo la Mbeya mjini. Nafikiri kwenye mdahalo huu nimepata swali kwamba kijana ni nani? Wananchi wanatamani kujua kijana ni nani. Na mimi naweza nikamuelezea kijana katika namna tatu. Namna ya kwanza ni kijana kulingana na mujibu wa katiba ya Jamhuri, yani majority age. Mtu mpaka aitwe kijana anatakiwa na sifa gani? Aina ya pili ya kijana, kijana mwenye sifa ya kuchagua au kuchagua viongozi kwenye uchaguzi, mwenye sifa ya kuchagua. Lakini aina ya tatu ya vijana ni kijana mwenye sifa ya kugombea uongozi. Sasa aina ya kwanza, kijana ni mtu mwenye amefikisha umri wa kuwa mtu mzima, na umri wa mtu mzima kwa mwanamke unaanzia miaka 14, kwa mwanaume mtu mzima ni miaka 18. Huyo tayari ana sifa ya kuwa kijana kwa mujibu wa katiba. Lakini kijana mwenye sifa ya kuchagua kiongozi ni kijana ambaye anapaswa awe na umri wa miaka 18. Kwa yule wa miaka 14 na yeye anapaswa kusogea afike kwenye miaka 18, hao wanakuwa na sifa ya vijana wanaoweza kuchagua viongozi uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini aina ya tatu ni kijana mwenye sifa ya kugombea nafasi ya uongozi serikali za mitaa. Huyu ni kijana ambaye anapaswa awe na umri wa miaka 21. Mtu kijana akiwa na miaka 21 anakuwa na sifa ya kijana anayeweza kuchaguliwa kuwa kiongozi wa serikali za mitaa.
Asante, tumepata kuelewa kwamba kijana na sifa zipi. Pengine huko mtaani ni namna gani hali ya vijana ilivyo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, na kupitia mjadala huu na sisi pia tunataka kujua ushiriki wa vijana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hususan kwenye jimbo hili la Mbeya mjini.
Sawa.
Ni namna gani vijana wamejipanga, ni namna gani vijana wanajiandaa huko mtaani. Na tuko na kijana mwingine ambaye
Asante. Kwa jina naitwa Samora Dickson Mwandelile Mwakikato. Huko mitaani uchaguzi huu ni uchaguzi ambao kwa kweli umejiandaa, umejizatiti sana. Ninashukuru sana kwa jinsi nilivyoona hata mpaka tunapofikia kwa hali hii uchaguzi kwa kipindi hiki, hata vijana wanaamua kwamba sasa waende sasa wakaamue kuchagua yule kiongozi ambaye ataenda kuwasaidia maendeleo, kuwapa maendeleo. Kwa hiyo ninashukuru sana hata nilivyoona hamasa kwa jinsi vijana wana uamuzi kwamba sasa tunaenda kuchagua kiongozi aliye bora ambaye ataweza kutufikisha kwa kutuwezesha ambapo pale tunapotaka kufika.
Chadema wamesema wameandaa vijana mbalimbali, vijana karibu 80 wamegombea nafasi mbalimbali za uongozi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa nini ambacho mmekipata? Amezungumza mwenyekiti hapa wa baraza la vijana jimbo la Mbeya mjini. Nini ambacho mnakipata kutoka kwenu wewe kama kijana baada ya kuona viongozi wa Chadema wanasema kuna wamesimamisha viongozi kwa maana wa ngazi ya umri wa ujana, ni kipi ambacho mnakipata ninyi kama vijana kutoka huko mtaani?
Mimi nashukuru sana yani kwa kusimamisha hata vijana hawa, mimi nimeshukuru sana. Najua kwamba sasa ni hatua itakayokuwa imeenda sasa kutusaidia, kwa sababu kijana amesahihi kwa kipindi hiki tulichonacho kuteuliwa kama vijana kwenda sasa kuongoza. Tunajua sasa kwa mitahani huko sasa, hata huko tuliko tunatambua kwamba sasa kwa kipindi hiki vijana sasa wameenda kusimama, wanaenda kugombea. Tunajua hatua itakayokuwepo sasa ni vijana, kwa sababu wameamua. Hata tunatamani kwamba sasa, kwa sababu Chadema hata sasa kwa kipindi hiki tumeamua kusimamisha hawa wagombea ni vijana, tunajua tunakuwa na hatua nzuri sana.
Katibu, kwa kiwango kikubwa sana inaonekana vijana wamekata tamaa kujihusisha na masuala ya kisiasa. Unafikiri nini tatizo haswa ambalo limepelekea hatua hii?
Asante kwa swali zuri. Mimi naweza nikaeleza vile ambavyo nafahamu kuhusu hili na kwa nini vijana wamejitenga. Ni kweli miaka hivi karibuni vijana wengi wameacha kujishughulisha na siasa, wengi wanajishughulisha na kubeti na mambo mengine, kamari na kadhalika, kwa sababu hata waliposhiriki siasa waliishiwa kutishiwa, kutekwa, na hata wakichagua matokeo wanayoyapata yanakuwa tofauti na matarajio yao. Kwa hayo ni mambo ambayo vijana wanapoyaona wanaona hakuna umuhimu wa kuwachagua viongozi, hakuna umuhimu wa kujiandikisha, kwa sababu hata wakienda kupiga kura bado kura zitafanyaje? Kura zitaibiwa. Kwa hiyo ile nguvu ya mtu kuitumia kwenda kuanza kupiga kura ambayo haiwezi kuleta matunda, vijana wengi wamejinasua katika hili na kufanya kwamba siasa sio sehemu yao. Lakini mimi ningependa kuwashauri vijana ambao wangenisikia wakati huu, tusipuuzie hayo na wala yasituvunje moyo, kwa sababu tunapochagua hatutangazwi, au tunapowachagua Chadema hawatangazwi, au vijana wanapochagua viongozi wanaowapenda wao vijana, wale viongozi hawatangazwi. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna siku, kuna muda utafika, haki itasimama kama haki, na wale ambao watachaguliwa watakwenda kutangazwa. Tunaangalia nchi ya Senegal ilichofanyika, vijana wametangazwa kuwa rais, na nchi mbalimbali, hata Tanzania itafika muda haki itaamua, na wale ambao tunawachagua watapata kuteuliwa. Kwa hiyo hivyo, nawaomba vijana wenzangu ambao wamekata tamaa, huku wakiamini kwamba hata wakichagua watu ambao wamewachagua hawawezi kwenda kutangazwa, twende tukachague sasa. Yaani ni bora tuchague wasitutangaze, sio tusichague. Kwa hiyo mimi nawaomba vijana wasikate tamaa, wasibaki nyuma, siasa ni maisha, twende tukachague tarehe 27.
Mwenyekiti wa BAVICHA jimbo la Mbeya mjini, umesema hapa kwamba karibu vijana 80 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mmesimamisha hao vijana. Ni changamoto zipi ambazo ulizipata hadi kufikia hatua ya kuwapata hao viongozi?
Asante ndugu mwandishi wa habari. Changamoto ilikuwa ni kubwa sana kutokana na uchaguzi wa 2019 ulivyokuwa umeharibiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Haikuwa kazi rahisi. Mpaka hao tumewapata ni kwamba kwa sababu walikuwa wako tayari kugombea hizo nafasi. Lakini pia naomba kwamba nishauri au nitoe mapendekezo yangu. Kama tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, changamoto hizi zitaendelea kuwepo, hususan kama vijana wanaenda kuchaguliwa na wananchi wa mitaa yao husika na wakashinda, tunaomba watangaze hao vijana. Lakini vinginevyo vijana tunaenda kuwapoteza kwenye mlengo wa kisiasa na siasa hazitakuwepo, kwa sababu sisi vijana ndio tunaokua na sisi vijana ndio tunapata mazira ya siasa pia. Wazee wameshamaliza muda wao, lakini sisi tunaokuja na vijana wakishanyamaza, hakuna atakayesema. Kwa hiyo mimi naomba niombe kusimamia uchaguzi huu ikatende haki sawa na kanuni jinsi zilivyotungwa. Hapa kanuni zimekanyaganyagwa sana, hususan kwenye zoezi la uteuzi, zoezi la uandikishaji. Vijana wengi, wagombea wengi wameenguliwa bila sababu za msingi. Sasa kuna watu wamekata tamaa kwamba manake haina haja ya kwenda kuchagua. Naomba niwahase vijana, hususan wagombea na ambao sio wagombea kwenye maeneo yetu, wakawe ni wakali, wakawe ni wasimamizi wao nambari moja kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu sisi vijana ndio hatima ya kesho na ya leo. Unapomzungumza kijana, sio kesho tu, hata leo kijana anapata na mazira mbalimbali. Kijana ndio anaenda kutafuta watoto, kijana ndio anayezaa sasa. Sasa kama kijana huyu ndio anayezaa, maana yake sasa yeye atakumbana nao. Kijana huyu ndio anayesomesha watoto mpaka sasa. Sasa ukisema kwamba kijana amejitenga na mlango wa siasa, atakutana nao tu. Kwa mimi naomba niwasihi vijana wenzangu, twendeni tukae wakali kwenye uchaguzi huu, kwa sababu sisi hatujui kesho yetu. Wazazi wetu wameshamaliza. Sisi kama vijana ndio ambao kesho yetu ambao tuijui tukaipiganie sasa, siku ya tarehe 27. Naombeni sehemu mbalimbali vijana tulioenda kugombea kwenye nafasi mbalimbali, wenyekiti pamoja na ujumbe wa serikali za mitaa, tukawe ni chachu ya kwenda kusimamia maendeleo. Ninajua kwamba itakuwa ni ngumu kutangazwa, lakini kwa nguvu ya umma, kwa nguvu ya vijana tulionayo, tutaenda kutangazwa hata kama tukutana na changamoto za hapa na pale kwenye nafasi za ugombea, lakini tutaenda kutangazwa endapo tutakuwa tumeshinda. Lakini pia naomba nishauri Kwa wasimamizi hususan wa serikali za mitaa, hawa watendaji wetu, kwa sababu ndio wasimamizi kwa kanuni, wasaidizi wa mkurugenzi, ninaomba wakatende haki ili sasa sisi vijana tusionekane tuna vurugu. Sisi vurugu yetu itaonekana pale ambapo ndapo tutakuwa tumeshinda alafu tusitangazwe. Natamani tukishinda tutangazwe, akishinda mtu mwingine atangazwe, lakini kama Chadema itakuwa imeshinda, tunaamini kwenye kituo hicho tutatangazwa, atake asitake. Lakini pia nilisihi jeshi la polisi, vijana awamu hii tumejipanga kwelikweli kuhakikisha kwenye maeneo yetu tutakayoenda kushinda na tutatangazwa, haijalishi kwa mazingira gani. Jeshi la polisi mkatende haki kwa kila mmoja. Vyama vya siasa tukashindane kwa hoja kwenye majukwaa. Kampeni zinaenda kuanza tarehe 20 mwezi wa 11, tukashindane, kila mmoja wetu akanadi sera zake alizojiandaa, kwamba sisi vijana miaka 5 tumekosa uwasilishaji, miaka 5 tujashiriki zoezi la uchaguzi, wametufilisi hawa Chama cha Mapinduzi. Sasa basi, vijana hawa waliogombea wachache kwa uchache wao, tunaomba kama watashinda wakatangazwa. Jeshi la polisi mtuachie sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunawamudu na tunaweza tukafanya mageuzi kwenye jiji letu la Mbeya. Asante sana.
Ninyi kama vijana kwenye maeneo yenu ambayo mmekuwa mkiishi, unafikiri Chadema wakija na viongozi kwa maana ya wale wagombea ambao wamewaleta, mmepitia changamoto gani kwenye mitaa yenu? Unafikiri linaenda kutatua changamoto ile ambayo mlikuwa mnaipitia kipindi cha nyuma?
Tuna changamoto nyingi sana. Ukiangalia kwa habari zingine za kimaendeleo tumekuwa yani ni hafifu sana. Kwa hiyo ninatamani sasa, kwa sababu kwa kipindi hiki tulichonacho sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi huu, kwa sababu tunajua sasa vijana tuliowapata wanaenda kugombea kwa upande wa Chadema, tunajua sasa tutapata maendeleo yaliyo sahihi na yaliyo kamili.
Katibu, kumekuwa na dhana kwamba kijana akipewa nafasi huwa anaishia kuharibu. Na hapa ninyi mmesema mmesimamisha vijana zaidi ya 80. Hii dhana inaenda kuondolewa kwa namna hivi.
Asante kwa swali zuri. Ni ukweli usiopingika kwamba mitaa ina dhana zake, kwamba sometimes mitaa inafikiria kwamba vijana tukiwapa nafasi ya kuweza kutuongoza watakwenda kuharibu vijana. Kwa sababu vijana wanahusika na matukio mbalimbali. Vijana hao ndio wezi, vijana hao hao ndio wavuta bangi, vijana hao wazee wa kubeti, vijana hao hao ni watu wa kamari. Sasa vijana hao wakipewa nafasi ya kuongoza, kuna watu wanadhana kwamba tukiwapa vijana watakwenda kuharibu kama walivyoharibu sehemu nyingine. Lakini nikwambie kitu, hiyo dhana ni dhana potofu, ni dhana dhanifu, kwa sababu hata wazee, kuna wazee ambao ni waharibifu. Lakini mimi natamani tumpe mtu nafasi ya kutawala kutokana na uwezo wake, tusiangalie umri au tuseme jinsia yake. Kwa hiyo kuna vitu kama umri na jinsia visiwe sehemu ya kipaumbele. Na that wise vijana wanafanya vizuri wakipewa nafasi, kwa sababu wanachokifanya wanakijua na bado akili zao ni akili changa, inaweza ikafundishika. Kijana unaweza kumkosa bwana, hiki sio kweli, lakini mzee anafanya vile vitu vya mazoea alivyodumu nao miaka 60 anafanya, atafanya kesho na kesho kutwa. Lakini kijana ni rahisi kubadilika, kwa sababu kijana anafundishika. Kijana ni mtoto, kijana unaweza ukamkalisha chini na kumuelewesha na akakuelewa. So mimi naamini kwamba awamu hii tuwape vijana watufikishe, watupeleke kule ambako tunatamani kufika, nchi yetu ya ahadi.
Wewe ni kijana kiongozi, ni kipi ambacho, ni changamoto zipi ambazo unafikiri walio wengi vijana, kwa maana ya viongozi wenye level ya ujana, ni changamoto zipi ambazo wanazipitia?
Ndio mimi ninachoamini, kama kuna kijana anafikiria vijana hatuwezi kuongoza, basi yeye ndo ana hofu ya kutokushindwa kuongoza, kwa sababu kama kuna hofu kubwa ni hofu hii ambayo unayo wewe mwenyewe.
Na mimi naamini nikipata nafasi ya kuongoza nitaongoza vizuri. Lakini kama kuna kijana anaamini kwamba nikipewa nafasi ya kuongoza nitaharibu, au kijana mwenzangu akipewa nafasi ya kuongoza ataharibu, yeye ndo anaweza akaharibu akipewa nafasi, lakini sio wewe. Na mimi napenda kila mtu aongee kwa nafasi yake, na watu wengine tumpime mtu kwa uwezo wake. Tusimpime mtu kutokana na maneno anayosema watu fulani, au tusimpime mtu kulingana na kundi la vijana wanaosema jambo fulani. Tumpe mtu nafasi kutokana yeye ana uwezo wa kuisimamia nafasi ile na kuongoza, na hao wengine tuwapuze kwa sababu uwezo wao unafikiria hivyo. Hatuwezi kuwa sawa, hatuwezi kuwa na uelewa unaofanana, lazima tupishane.
Mwenyekiti wa baraza la vijana, unafikiri vijana ni kweli vijana wamerudi kwenye masuala kujihusisha na masuala ya kisiasa? Unafikiri ni mambo gani ambayo yamesababisha hawa vijana waweze kurudi nyuma kwenye masuala ya kisiasa?
Asante ndugu mwandishi wa habari. Jambo la kwanza ni kwamba vijana wengi wamerudi nyuma kutokana na matukio mbalimbali yaliyotokea, hususan matukio ya utekaji. Na sio utekaji tu, watu wanauawa, watu wanapotezwa. Leo hii kijana mwenzetu Soka hatujui mpaka leo yuko wapi, hatima yake ni nini. Kwa hiyo vijana wengi wakisikia hivyo, aidha wazazi wenyewe waliotuzaa sisi watuambie hao mambo msishiriki kama vijana, kwa sababu wanaona kabisa kama vijana tunarudishwa nyuma, tunakatishwa tamaa ndoto zetu. Lakini pia changamoto nyingine ikiondolewa, ajira. Vijana wengi wamesoma hawana ajira ya kufanya. Serikali imeshindwa kuwaajiri vijana kwa sababu zao wenyewe wanazojua wao. Wazee wamekuwa wakirudia rudia kwenye nafasi zao. Aidha amestaafu jeshi la polisi, anaenda kuwa dasi, anaenda kuwa mkuu wa mkoa, anaenda kuwa mkuu wa wilaya, anapelekwa sehemu yoyote ile kuwa balozi wa nchi ya aina yoyote ile. Lakini vijana walio wengi wanarudishwa nyuma na serikali ya Chama cha Mapinduzi kutokana na matukio yanayotokea. Hususan leo Soka hatujui yuko wapi na hatujui hatima ya Soka ni hatima ipi itakayotokea juu ya Watanzania hao. Je, vijana wasirudi nyuma kwa hilo? Serikali ya Chama cha Mapinduzi ninaiomba na ninaitaka iweze kuweka mustakabali wa vijana wote kwa pamoja, ili hayo mambo yaondolewe mara moja, hususan ya utekaji. Na hilo swala limekuwa ni kubwa, limekuwa ni wimbi la taifa letu la Tanzania kutoka 2020 mpaka sasa watu wanapotea, na wanaopotea ni vijana. Nyinyi juzi tu hapo mmeangalia kama waandishi wa habari, imetokea mtu anaenda kuchukuliwa baa, ameenda kuchukuliwa hotelini, anapigwa, wanaojitambulisha ni jeshi la polisi, ambao kwamba tunaamini kwamba wao kazi yao ni kutulinda, lakini wao kama ni jeshi la polisi hatujui, aidha ni watu tu, ni kikundi cha watu wachache wanaenda kulipoteza taifa letu, kuingiza kwenye maafa mabaya. Lakini ili vijana washiriki, warudi kwenye zoezi la uchaguzi, warudi kwenye zoezi la siasa, ni kwamba haya mambo ya kutishiana tishiana, mambo ya kutekana, mambo ya kupotea yakishaondoka, utaona vijana watarudi kwa nguvu kubwa wakishiriki mambo ya kisiasa.
Ni kwamba ni kweli tukizungumzia kuanzia 2005 mpaka 2010 idadi ya vijana kushiriki siasa ilikuwa inapanda. Maana ile grafu ilikuwa inafanyaje? Ilikuwa inapanda. Ilipofika 2015 ile grafu imeporomoka mpaka kufika saizi vijana wanaoshiriki siasa wamekuwa idadi yake ni ndogo sana. Na hii inatokana na aina ya utawala wa Chama cha Mapinduzi jinsi ulivyo. Tukiangalia utawala wa Kikwete, Jakaya alikuwa yuko tayari kukosolewa. Alikubali kuyasikia mawazo ya vijana na aliyafanyia kazi pale palipowezekana. So 2005 tulikuwa na Jakaya mpaka 2010 tulifanya wa vijana wa kipindi kile wakina John Mnyika ambao unawasema na wengine walifanya siasa vizuri kwa sababu hakukuwa na threat za utekaji kama ilivyo sasa. Hakukuwa na haya yanayoendelea, mauaji ya kila siku ambayo yanatokea Tanzania sasa. Kwa hiyo utawala ambao aliingia Dr. Magufuli hayati, tunamuita mwenda zake, alifanya mambo ambayo utawala uliopo sasa unadhani kuyaiga yale ndio kutafanya utawala bora. So tunaangalia sasa watu wanatekwa. So ile rate ya vijana kupanda inashuka kwa sababu vijana wengi wanaogopa, nikipanda nitashushwa, na kushushwa ni kutekwa, na kutekwa ni kuuawa. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanafanya vijana ile rate ishuke. Hata sisi tunaofanya siasa hizi vijana tunakutana na changamoto nyingi, hasa kwa wazazi. Mzazi anapoona unashiriki siasa, amekusomesha, una elimu vizuri, anadhani ni bora utulie usubiri ajira, ili usishiriki kwenye haya mambo ambayo yanaweza kukufanya utekwe, yanaweza kukufanya upotezwe, na hiyo pia inaturudisha nyuma sisi vijana kufikia ndoto zetu. Lakini wale ambao tumebaki na mitazamo yetu, tumebaki na ile strong ambayo tunafikiria kwamba kufanya siasa ndio maisha yetu, tunaendelea. Tunajua kuna mateso, tunajua kuna kutekwa, tunajua watu wanauawa kwenye siasa, lakini tunafanya kwa sababu tunajua siasa ndio maisha yetu. Kwa vijana wa aina hiyo pekee ndio waliobaki wakifanya siasa. Wale ambao wanaogopa kufa, wanaogopa kutekwa, wanaogopa kupotezwa, wote hawako kwenye siasa kwa sasa. Kwa hiyo imefanya ile graph ya watu kupanda kwenye siasa imeshuka kutokana na utawala ulivyo sasa.
Mwenyekiti wa baraza la vijana, unafikiri taifa la namna hiyo vijana wanakosa kujihusisha na masuala ya kisiasa, madhara yake ni yapi pengine ambayo yanaweza yakatokea kutokana na hicho ambacho kimekuwa kikitokea?
Madhara yake ni makubwa sana, kutokana na kwamba hawa vijana leo wasipojihusisha na mambo ya kisiasa, kesho yao hawaijui, kwa sababu anayepanga nchi iendeshweje ni mwanasiasa. Sasa vijana tukirudi nyuma, maana yake nchi yetu tunaipeleka kwenye machafuko makubwa. Itakuwa na viongozi wasiostahili kukaa kwenye madaraka. Tutakuwa na wazee wengi wasiostahili kukaa kwenye madaraka, kwa sababu vijana wengi wamerudi nyuma na hawatambui haki zao za msingi ni nini wanatakiwa wakifanya. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana wenzangu, kutokana na changamoto ambazo tunazo kama nilivyoeleza awali, ya kwamba haya mambo ya machafuko yakishaondolewa, hususan mambo ya uuaji, mambo ya utekaji, hawa vijana tena kulijenga taifa lao likawa imara, likawa lina nguvu, kwa sababu sisi vijana ni wazee wa baadaye, na kama sisi ni wazee wa baadaye, manake leo yetu inatakiwa tusimamie na tulipiganie taifa letu ili lisimame kwenye misingi iliyo bora na imara.
Pengine huko mtaani ni kipi ambacho jamii inatazama? Hapa amezungumza katibu wa BAVICHA wa jimbo la Mbeya mjini, amezungumza mwenyekiti wa baraza la vijana jimbo la Mbeya mjini kwamba watu wamerudi nyuma kwenye masuala ya kisiasa kwa sababu wanaona hususan vijana wamerudi nyuma kwenye masuala ya kisiasa kwa sababu wanaona vijana wenzake wanapotea. Amezungumza kina Soka mpaka leo hawajulikani walipo. Amezungumza wengine wengi ambao mpaka leo haijulikani wako wapi, na mambo mengine yote ambayo yanaonekana yanatokea kwenye jamii yamewarudisha vijana nyuma. Pamoja na yote yanayotokea, utekaji na mambo mengine, ninyi kama vijana mliopo huko mtaani ambako ndiko jamii iliko, inayapokeaje haya mambo yote yanayotokea kwenye serikali yetu? Pengine watu wanapotea na wengine yote yanayotokea.
Nashukuru. Ni kweli hata huko mitaani ni taharuki kubwa sana, na ndio maana hata watu mpaka sasa kwa muda huu, kwa kipindi chote, hata mpaka kwenye uandikishaji watu hawajajitokeza, ni kwa sababu wanaposikia ndugu zetu wanapotekwa, na ndio maana hata watu wameshindwa kwenda kujiandikisha kwamba sasa hata tukienda kwenda kujiandikisha, lakini sasa watu tunasikia ndugu zetu wanatekwa, na ndio maana hata mpaka watu saizi kwa kipindi kama hiki watu wanashindwa kwenda, ni kwa sababu ya utekaji uliopo. Imeleta shida sana, na ndio maana hata watu wanaleta taharuki kwamba sasa tukienda huko itakuwa nini sasa, hata tukienda kwamba tukachague ni ni changamoto, ni kwa sababu tunasikia ndugu zetu wanatekwa. Jambo la kutekwa saa hizi limekuwa yani limeenea Tanzania nzima na dunia zingine na nchi zingine.
Mimi nimekuwa ni muhanga wa kisiasa mwaka 2020 mpaka 2022 nikiwa gereza la Rwanda Mbeya. Kwa hiyo nilivyotoka tu nilikuja na conference kubwa sana kuliko ile walioniweka nao ndani. Kwa mimi nataka niwaase vijana wenzangu, msikimbie mapambano haya, kwa sababu tunalopigania ni taifa letu. Hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Wengine hata kama tutauawa, Tutakufa, lakini damu zetu zikawe vielelezo kwa vijana wenzetu ambao mtabaki kwenye kupambana mapambano haya, kwa sababu hata mkirudi nyuma hakuna mtu wa kumwachia. Sisi wengine tungekuwa na kurudi nyuma, tulivyokaa ndani familia zetu ziliathirika, lakini tulivyotoka tukatoka tukawa mashujaa, tukawa tunajiamini kuliko kawaida. Kwa hiyo naomba niwaase vijana wenzangu, msikate tamaa kutokana na matukio yanayotokea, matukio ya utekaji, matukio ya uuaji. Hao wote waliotekwa ni damu za Watanzania na zitawalilia kweli kweli, aidha wawe salama, aidha wawe wamekufa, lakini damu za Watanzania zitawalilia. Leo hii Chaula hajulikani yuko wapi. Kuchana tu picha ya Mheshimiwa Rais, ambao kwamba lile lilikuwa kama vile gazeti, kama gazeti unaweza kwenda nalo toilet paper na tukaliacha huko huko. Je, kuchana tu picha ikamuondolea uhai, mpaka leo hatujui kama ni mzima au ameshakufa. Lakini ile damu ikatufanya sisi vijana ambao tupo tunalipigania taifa hili kwa nguvu kubwa zaidi, kwa wivu mpana zaidi, kwa sababu vijana wengi wanarudi nyuma kutokana na matukio ambayo yanaenda kutokea. Lakini sisi kama vijana, mimi nikiwa kama kiongozi wenu, nimekutana na swala hilo la kukamatwa, kuwekwa ndani, kudhalilishwa. Sio kwamba niliiba kuku ya mtu au nilimzuru mtu, lakini kwa sababu nilikuwa napigania haki ya Watanzania wenzangu ambao wao hawajui haki zao za msingi ni zipi. Na sababu yenyewe ni kwa sababu uchaguzi wa 2020 ulikuwa ni uchafuzi. Chama cha Mapinduzi kilifanya kuwa uchafuzi. Waliteka watu, wakawafungia watu, wakaingua watu wagombea wa Chadema peke yao, na kama ilivyotokea sasa. Na ndio maana tunasema kwamba vijana sisi tukiwa vielelezo, tusirudi nyuma kwenye mapambano haya, kwa sababu sisi tukirudi nyuma hakuna mtu wa kulilia taifa letu. Sisi kama vijana ndio waathirika wakubwa, na sisi ndio tunaenda kubadilisha taswira ya Watanzania.
Pengine kwa kumaliza, ndugu yetu hapa, nini wito wako kwa vijana, hususan vijana ambao wako mtaani? Tuna kampeni zinaenda kufunguliwa tarehe 20. Nini wito wako kwa vijana walioko mtaani huko?
Mimi nataka niwahase vijana kujitokeza kuenda sasa, hata kwa kuwasapoti wale vijana waliochukua fomu, kwenda kuwasapoti, kuongozana nao kwenye kampeni. Ninaomba sana hilo, vijana kwenye tarehe 20 wajitokeze sana kuambatana na vijana wenzie waliochukua fomu. Nishukuru sana katika hilo.
Asante. Katibu wa baraza la vijana jimbo la Mbeya mjini, ninyi kama baraza pengine nini neno lako la mwisho kwa kumalizia kwa vijana wa jimbo la Mbeya mjini, lakini pamoja na maeneo mengine?
Mimi kama katibu wa vijana jimbo la Mbeya mjini, nataka nitoe mtazamo mpya kwa vijana wa jimbo la Mbeya mjini. Mtazamo utakwenda kutusaidia vijana wa jimbo la Mbeya mjini kuhakikisha tunashinda uchaguzi na tunakwenda kushiriki vizuri zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Ombi langu kwa vijana, naomba tushiriki kampeni, tukasikie sera za wagombea wote, tupime kipi kizito, kipi kinafaa na kipi hakifai. Lakini pia tuangalie maisha tunayoishi. Tulifika hapa kwa sababu gani na tunatakiwa tuwe wapi? So tuangalie pia wakati ambao tunao. Tukishagundua tufanye maamuzi. So nawaomba vijana wote wa jimbo la Mbeya mjini tushiriki kikamilifu zoezi la kampeni kwenye mitaa yetu, kwenye kata zetu. Tuhakikishe tunafika kwenye mikutano ya hadhara, tunasikia hoja na sera za wagombea ili tuweze kufanya maamuzi sahihi ya kumchagua kiongozi na sio bora kiongozi. Hatutaki yale mambo ambayo yalitokea 2020 yajirudie tena hii 2024. Hatutaki. Tunatamani sasa maamuzi ya vijana yakaende sawasawa na Tume Huru ya Uchaguzi, wakatutangaze tutakapopita, wakatangazwe watakapopita. Hicho ndicho ombi langu. Lakini labda niongezee kitu kimoja. Vijana wengi sasa wanafikiria kuhusu maisha, wanafikiria kuhusu ajira, wanafikiria kuhusu elimu zao. Hatuwezi kuwa na maisha pasipokuwa na siasa. Kwa hiyo tukomae, tukamilishe hili, ndipo tutakapopata maisha. Kwa hiyo tufanye siasa, tushiriki kampeni, tusikimbie, haya ni majukumu yetu.
Kwenda kwenye kampeni kuwasikia wagombea ni jukumu letu kabisa. Kwa hatupasi kulipuuzia au kuliacha lipite kisha tukachague. Twende tukawasikia wapiga kura, tusihongwe wala kupewa shilingi 2000, 5000 ambazo hazitatusaidia. Hizo pesa ambazo zitaisha kesho tuzitumie kama nguzo ya kuchapia sisi. Tuangalie sera na tusiangalie fedha walizonazo wagombea wa Chama cha Mapinduzi au wagombea wa chama fulani. Tuangalie sera walizonazo, tuwachague kwa sera zao, tukashinde kwa sera. Asante sana, karibuni sana kwenye kampeni zinazoanza tarehe 20.
Asante mwenyekiti, pengine kwa kumaliza, wewe kama mwenyekiti ni namna gani?
Hatima ya wanambeya iko mikononi mwetu. Tukitaka kwamba tuendelee kulia kama tulivyolia miaka 5 ni sisi, lakini tukitaka tukale bata na neema ni wakati huu tukienda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa huu unatarajia kufanyika tarehe 27. Hivyo basi ninawaasa wakazi wote wa jiji la Mbeya ama jimbo la Mbeya mjini, twendeni tukajue hatima ya wanambeya siku ya tarehe 27, ambao kwamba ni muda mfupi tu wa kwenda kupiga kura. Ni muda wa kuanzia saa 1 mpaka saa 10 zoezi hilo linakuwa limeshaisha. Kwa hiyo hatima yetu sasa, tukiendelea kwamba tuwe ni watu wa kulia, ni hatima ya wanambeya sisi wenyewe. Lakini tukiendelea kwamba tuendelee tukabadilishe viongozi, tukabadilishe mfumo wa serikali hususan kwenye jimbo letu la Mbeya mjini, kwa sababu ukiangalia ndugu mwandishi wa habari, kumekuwa na utozaji wa fedha za takataka ambazo sasa hizo fedha za takataka hawa wananchi waje kujua hatima yao ni nini na nani ambaye aliratibu zoezi hilo la fedha za taka. Lakini sisi kama vijana wa Chadema tunasema hivi, hatima ya wanambeya iko mikononi kwa wanambeya wenyewe watakapoenda kufanya maamuzi yao siku ya tarehe 27.
Nilikuwa na viongozi wa baraza la vijana jimbo la Mbeya mjini, ambapo nilikuwa na mwenyekiti wa baraza la vijana jimbo la Mbeya mjini, lakini pia nilikuwa na katibu wa baraza la vijana jimbo la Mbeya mjini kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni kushukuru, lakini pia niwashukuru sana ndugu zangu ambao umefika leo. Tumezungumza mambo mengi kuhusiana na vijana, uelekeo wa vijana, lakini ushiriki wa vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mimi niwakumbushe tu wananchi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Ni muhimu wewe ambaye umejiandikisha ukapige kura kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini pia wewe ambaye unatazama video hii usisahau kusubscribe na kulike channel yetu. Mimi naitwa Kevin Dabira, tutakutana kwa wakati mwingine. Nashukuru sana.